Yesu. Unaandika, andika kupata mafanikio katika Kristo Yesu. Naomba tufuatishe wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jambo ambalo tunalifanya chini ya jua huwa tunakuwa na matarajio fulani. Amina. Na matarajio hayo huwa asilimia kubwa tunakuwa na matarajio chanya. Kwa hivyo hivyo katika Kristo Yesu, tunapomfuata Kristo kuna vitu tunategemea kuvipata. Amina. Lakini tunahitaji kujua ni nani anayefanikiwa katika Kristo Yesu, au ni namna gani tunaweza kufanikiwa katika Kristo Yesu. Na nilishawahi kuzungumza mara nyingi sana kwamba neno kufanikiwa linaashiria neno matokeo. Halo? Au kupata matokeo. Anaandika kupata matokeo katika Kristo Yesu, lakini kupata matokeo mazuri katika Kristo Yesu. Je, ni nani anayepata matokeo katika Kristo Yesu? Amina. Namba moja ni yule aliyeandikwa kwenye kitabu cha Ayubu 22:21. Naomba tufungue hapo. Fungue hapo. Ayubu 21, 22, 21. Aliyepata tusaidie kusoma. Ayubu 22:21. Karibu.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Ndivyo nini kitakujilia mtumishi wa Mungu? Ndivyo mema yatakavyokujilia. Malizia.
Uyapokee.
Uyapokee.
Tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Okay, uyapokee mafunzo yatokayo kwake na maneno yake yaweke kinywani mwako. Na pamoja, mtu anayefanikiwa ni yule ambaye anamjua Mungu. Halo? Unayeandika, mtu anayefanikiwa ni yule anayemjua Mungu. Anamjua vipi Mungu? Na pamoja anajua ahadi za Mungu. Unayeandika, anamjua vipi Mungu? Namba moja, anajua ahadi za Mungu. Mtu anayekazana kumjua Mungu, mtu anayekazana kuyajua mapenzi ya Mungu, mtu anayekazana sana kujua Mungu anasema, mtu anayekazana kujua wakati wa shida nifanyeje ili nitoke kwenye shida. Halo? Huyu ndiye anayefanikiwa namba moja katika Kristo Yesu. Sasa basi, Ayubu anatusisitiza kuhakikisha kwamba tukiwa ndani ya Yesu tufanye jitihada kumjua sana Mungu. Tuondoe jitihada kuyajua maisha ya kimwili, yaani maisha tukija ndani ya kanisa kwamba fulani amevaa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Using'ang'ane kujua kuwa fulani anakula nini. Using'ang'ane kujua kwamba fulani anaishije. Ng'ang'ana kujua kuwa Mungu yukoje. Haleluya. Wako watu ambao kazi yao ni kuangalia, kutaka kujua kwamba umekula nini, kutaka kujua kwamba unaishije. Usiwe na habari na watu wanaotaka kukujua. Wakati watu wanatamani kukujua, wewe tamani kumjua Mungu. Wakati watu wanatamani kupeleleza maisha yako, wewe tamani kumpeleleza Mungu. Wakati watu wanatamani kuona kwamba wewe unavaa nini, unakula nini, hiyo isikusumbue. Wewe ng'ang'ana kumjua Mungu wako. Hata kama ni kweli watakuchunguza na wakakuta kwamba hali yako ni mbaya, ile hali mbaya isikubabaishe. Hata ukisikia wanaongea usibabaike, lakini jambo la msingi ni wewe kukazana kumjua Mungu. Biblia inasema ukimjua Waliokuwa na kuchunguza watabaki wanashangaa. Wao walikuwa na kuchunguza wewe, wao walikuwa wanamchunguza Mungu. Mema yameanza kukujilia kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumjua Mungu. Haleluya, haleluya. Anza kumjua Mungu ili baraka zikujilie. Acha kutamani kumjua jirani yako, acha kutamani kumjua mwanakwaya mwenzako. Yeye mje hapa muimbe, kila mtu arudi nyumbani, lakini wewe endelea kung'ang'ana kumjua Mungu. Haleluya, haleluya. Acha kutamani kuyajua maisha ya mtu binafsi, mwache na maisha yake, lakini wewe tamani kumjua Mungu. Haleluya. Unapokuwa ndani ya kanisa, wako watu ambao huwa wanaonekana wao wako na kiroho kuliko wenzao. Amen. Wao wanajiona kwamba wako zaidi ya wenzao, yani wameokoka kuliko hata Yesu. Hao usihangaike nao, hangaika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio huja kwa mtu ambaye anatamani kumjua Mungu, kwamba hata kama ninayapitia haya, lakini ahadi ya Mungu inaniambia ya kwamba mimi sio mkia, mimi ni kichwa. Kwa hiyo nitasimama kwenye msimamo wangu ya kwamba mimi ni kichwa na wala si mkia. Ninataka nimjue Mungu. Uking'ang'ana kuwajua watu, watakuvunja moyo, watu watakukatisha tamaa, watu watakurudisha nyuma. Ukisikia maneno ya watu, weka pembeni, hata kama anakuumiza. Ng'ang'ana kumjua Mungu, ndiko kuna mafanikio. Haleluya! Kwenye maumivu hakuna mafanikio, na kama kuna mtu anakuletea maumivu, hayo maumivu yake weka pembeni. Hata kama utasikia moyo ukauma, ambia moyo umeuma, lakini nataka nimjue Mungu, sio niyajue machungu waliokuwa wananisema. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Tikisa mwenzako, mwambie mjue Mungu. Sijasikia sauti, mwambie mjue Mungu. Mwambie tena mjue Mungu. Mwambie tena mjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mjue sana Mungu. Haleluya. Mjue sana. Mjue sana. Mjue sana. Mjue sana. Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu. Ndipo anasema ndipo na mema yatakapokujilia. Alafu anasema kwenye kinywa chako kujae maneno ya Mungu. Unapokuta Kalinga anakuumiza, mwambie maneno ya Mungu. Unapokuta Kalinga anakusema, mwambie maneno ya Mungu. Usimwambie maneno kinyume na Mungu, mwambie maneno ya Mungu. Maana yake kama kuna mtu anakuonesha kwamba yeye anamjua vizuri shetani na anajua vizuri kukatisha tamaa, wewe mwambie maneno ya Mungu ili umuoneshe kwamba unamjua vizuri Mungu na unajua kutia watu moyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anajivunia watu wanaomjua, watu mlio kwenye ndoa, ili ndoa ikae vizuri. Amina. Halo, halo, ili ndoa ikae vizuri, wakina mama mjue sana mmeo. Hivyo unanielewa? Kuna watu unaweza kusema huyu amemshika masikio mme wake na alishamloga, kumbe hajamloga, anamjua vema. Unanielewa? Unanielewa? Wewe umekazana tu majungu. Alishamshika masikio. Kwani mume wake anasema aseme nini wakati mwanamke anamjua? Unanielewa? Wakati mke wake anamjua, anajua hapa anataka kukasirika, anajua namna ya kumbembeleza, anajua namna ya kuishusha presha yake. Na kwambia hata kama mume wako ndani yake ana roho ya uzinzi, lakini ukimjua vizuri hawezi akaona mbadala zaidi yako. Unanielewa? Akienda kwa wengine ataona kama wanambabaisha. Halo? Akiwaona wengine ataona kama hawafiti. Yaani kile anachokitafuta anakiona kiko nyumbani mwake. Kwa anaamua kuahirisha. Nakwambia ukimjua vizuri mume wako, ukikaa wiki hapakariki. Unanielewa? Unanielewa? Mimi mama huwa ninampa masharti.
Unakwenda huko wiki isipite. Amina, siku 4 zisipite. Kwa nini? Ananijua vema na siwezi kukaa na mtu mwingine. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananijua vema, siwezi kukaa na mtu mwingine. Yaani tayari nikishaona hayupo ndio naonaga sasa huzuni imeanza. Lakini akiwepo ninatabasamu hata kama sijamuona. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ananijua vema.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo? Badala ya kubishana na mume wako, hebu mjue vema. Badala ya kubishana na mke wako, hebu mjue vema. Mkijuana vizuri mtazeeshana, lakini mking'ang'ana msipojuana hamfiki popote. Kwa nini? Kwa sababu umekataa kumjua. Unaforce na kulazimisha. Na kuambia hivi, mlio kwenye ndoa, hakuna mwanaume ambaye ni mjanja kwa mwanamke, lakini wanawake wanashindwa kuwajua waume zao. Unanielewa? Unanielewa? Kila mwanamume namaanisha anaweza kukamatika masikio kwa mwanamke. Kama nafikiri mimi muongo, muulize Samson ilikuwaje. Biblia inasema ya kwamba Samson alikuwa ni mbabe. Alikuwa ana uwezo wa kubomoa nyumba peke yake. Alikuwa na uwezo wa kung'oa miti. Lakini walipoangalia nani atampiga Samson, amewahi kupiga watu 2000 kwa mfupa wa taya. Watu wangapi? 2000 bila kuchoka, na anataka wengine. Samson alikuwa ni mtu wa ajabu. Dunia ikaangalia ikasema, huyu tumtafutie mrembo.
Amen. Mrembo.
Sema mrembo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tumtafutie mrembo, lakini tukiendelea kugombana naye atatuua. Wakamwambia yule, kambembeleze, hakikisha kwamba anakuambia siri. Sikiliza nikwambie, hakuna mwanamume mjanja kwa mwanamke kama mwanamke anajua kubembeleza. Kama kina Delila, mwanaume ataropoka yote. Shida hatujui, hatutaki kuwajua waume zetu.
Amen.
Halo? Sasa inamaanisha hivi, naye Mungu anapokuta unamjua vizuri, anapokuwa hakuoni, anaona kuna kitu kinapungua, kwa sababu kuna mtu ambaye anamjua vizuri alafu amekaa mbali. Sikiliza, ukimjua Mungu vizuri, kwa sababu ya kumjua, kile unachokiomba lazima kutimizie. Halo? Kwa nini? Kwa sababu unamjua. Ikiwa mume wako au mtu wako au ukimjua vema, umenielewa? Ukimjua vema yuko tayari afanye chochote, na hivyo hivyo Mungu ni zaidi. Ukijitahidi kumjua atafanya chochote kwa ajili ya maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema mjue sana Mungu. Au sema mjue sana mume wako. Mjue sana mke wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuuliza ushauri, msome sana mume wako. Hivi naongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuuliza ushauri kwa watu, msome sana mke wako. Kwa sababu hawa watu wanatofautiana. Ukisema leo Kalinga aishi kama haiwezekani. Kwa sababu huyu yuko tofauti na yule yuko tofauti. Huyu kuna vitu anavipenda, mwingine havipendi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mimi nikamwambia na mama, ninaomba unipikie kitu fulani. Ninaomba unipikie kitu fulani. Nataka kula maharage. Nikikuta ameweka nyama, hamu ya kula imeisha. Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine akasema, umepika nyama, basi tulage hivyo hivyo. Lakini mimi hamu ya kuishi ya kula nini? Inaisha, kwa sababu kile nilikuwa nakitaka hajaweka. Nini? Kwa sababu hiyo akijua kwamba leo ametamani magimbi, inabidi afanye juu chini alete nini? Magimbi. Kwa nini? Kwa sababu ananijua. Na yeye Mungu hivyo hivyo, ya kwamba matakwa yake au kile kitu anakitaka kiko kwenye neno la Mungu. Halo? Kumjua nimesema ni kuyajua mapenzi yake. Nini anataka huyu mtu, niishije naye.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maana nimesema kujua cha kufanya ukiwa kwenye wakati mgumu, kwenye hali ya kumjua Mungu, kujua cha kufanya nikiwa kwenye wakati mgumu. Ninatakiwa nifanye nini nikiwa kwenye mazingira magumu? Natakiwa nifanye nini nikiwa nimetekwa? Natakiwa nifanye nini nikiwa kwenye kifungo? Nilikuwa na maisha ya raha, lakini sasa hivi sioni raha tena. Nifanye kitu gani ili nitoke hapa? Daudi anaposema nijapopita, Zaburi 23, anaposema nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, anamaanisha kwamba ninamjua Mungu atakayenitoa kwenye shida. Amina. Soma Zaburi 50 mstari wa 15. Soma Zaburi 50:15.
Amina. Kitabu cha Zaburi ya 50 mstari wa 15 nasoma kama ilivyoandikwa, ukaniite siku ya mateso,
Anasemaje? Ukaniite siku ya mateso,
nitakuokoa, nitakuokoa, na wewe utanitukuza.
nitafanyaje jamani? Alafu na wewe utafanya nini? Ujue cha kufanya wakati unapopita kwenye magumu. Huko ndo tunataka kumjua Mungu. Ujue cha kufanya unapopita kwenye wakati mgumu, kwamba niingilie wapi, nitokee wapi. Ukikuta kwamba wewe unaabudu, unapoingia kwenye majaribu, ameshuhudia mtumishi wa Mungu akasema hapa kwamba haijalishi unaabudu au hauabudu, mapito yapo. Ni kweli yapo, lakini kama yapo, unatakiwa kujua kwamba nifanye nini ili nisiingie kwenye mapito. Unanielewa? Ili nitoke kwenye mapito. Ni kweli yamekuja, lakini nifanye nini? Natokeje hapa? Ndio maana kanuni ya kwanza Mungu anasema hivi, ukaniite kwenye siku ya shida yako na mimi nitakuokoa. Kwa hiyo mtu anayemjua Mungu, cha kwanza kabisa anapoingia kwenye wakati mgumu, anapoingia kwenye mateso, cha kwanza anamwita Mungu. Hello? Kitabu cha Yeremia 33, Biblia inasema hivi. Inasema kuanzia 33 mpaka mstari wa pili pale. Anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyofanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niite nami nitakuitikia. Biblia inasemaje? Yeremia alikuwa amefungwa akiwa kwenye uwanda wa walinzi. Alafu wakati Yeremia anatafakari, ikaja sauti ya Roho Mtakatifu inamwambia Yeremia, ukaniite nami nitakuokoa. Kwa nini anamwambia ukaniite? Kwa sababu Yeremia anamjua Mungu. Unanielewa? Lakini Yeremia anajua kanuni za Mungu. Ndipo Mungu anamwambia usihangaike hata kama wamekufunga, usihangaike hata kama unapitia hayo, wewe niite nami nitakuitikia. Sauti nyingine Mungu anasema hivi, ijapo umefungwa, ijapo umekamatwa, lakini ninasubiria sauti yako kwamba uniite tena kwa nguvu. Haijalishi pana walinzi, haijalishi pana magereza, haijalishi pana milango, lakini ukiniita nitakuitikia. Alafu sitaangalia kwamba maadui wamesimama kiasi gani, mimi nitakuja, nitakuokoa. Nikikuokoa na wewe utanitukuza. Nasema jifunze kumwita Bwana kwenye shida yako, jifunze kumwita Mungu kwenye wakati mgumu, jifunze kunyenyekea. Ndiyo kanuni ya watu wa Mungu. Usijifunze kuwasimulia watu shida yako, usijifunze kutangaza mambo yako, jifunze kumwita Bwana. Mungu anasema nitakuitikia. Kuna mtu unaweza ukamwambia shida yako asikuitikie. Kuna mtu unaweza ukamwambia shida yako akakutangaza, lakini Bwana anasema ukiniambia nitakuitikia, nikikuitikia na wewe utanitukuza, alafu nitakuokoa. Sitaishia kuitika, nitakuja kukuokoa. Sitaitia kuitika, nitakuja kukuponya. Sitaitia kuitika, nitakuja kukutoa kwenye kifungo chako kwa jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo ukimwita Mungu, nina imani atakutoa, nina imani atakufungua, nina imani atakuondoa. Kama umeingia na teso lolote kwa Bwana, kwa sababu hapa ni kituo tunachomwita Bwana, lazima Kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni, unajua cha kufanya. Nikiingia kwenye shida ninatakiwa kufanya nini? Kwa hiyo ndio maana maisha yako yanakuwa ni ya uhakika, maisha yako inakuwa ni ya kuringa. Kwa nini? Kwa sababu shida yoyote ikija, nasema Bwana uko wapi? Wachawi wakija, nasema Bwana, sijakusikia. Wachawi wakija unasema Bwana. Ukiota ndoto mbaya unasema Bwana. Ukikwama unasema Bwana. Sijasikia sauti yako. Ukikwama unasema Bwana. Ukipita kwenye wakati mgumu unasema Bwana. Haleluya. Hebu sema Bwana njoo. Sijasikia sauti yako. Sema Bwana njoo. Sema Yesu njoo. Sema Yesu njoo. Bado sijasikia. Sema Yesu njoo. Sema Yesu njoo. Sema Yesu njoo. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Anasema ukaniite, nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu. Haleluya, haleluya. Kama utajiri wa ukoo wenu umefichwa, basi uchukue wewe kwa jina la Yesu. Inawezekana ukoo wako wameuhesabu kwamba ni ukoo wa watu masikini, lakini kumbe utajiri wake umefichwa. Nasema kwa jina la Yesu, Bwana akupe wewe ukoo, utajiri wa ukoo wote katika jina la Yesu. Maana ziko hazina za siri, ziko mali za siri. Kumbe wakati mwingine tunaonekana wadhaifu, tunaonekana wanyonge, lakini sirini tuliliwa tajiri, sirini tuna mafanikio. Nasema kwa jina la Yesu, kila mafanikio yaliyojificha yatokeze kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sijasikia, sema kwa jina la Yesu. Mafanikio yangu yote yaliyofichwa sirini yarudishwe kwa jina la Yesu. Yarudishwe kwa jina la Yesu. Mafanikio ya ukoo wangu, baraka za ukoo wangu zilizokamatwa na mizimu, ninachukua mimi kwa jina la Yesu. Umeongea kidogo. Sema nachukua mimi kwa jina la Yesu. Nachukua mimi kwa jina la Yesu. Hata kama ukoo wetu hauna matajiri, mimi ni tajiri. Mimi ni tajiri kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pe Bwana makofi na vigelegele. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo, uchomoze uwe tajiri wa ukoo wenu, uwe tajiri wa familia yenu, uwe tajiri wa kutegemewa. Kwa jini ukuwa tajiri mwanzo, kwa sababu sikumwita Bwana, lakini sasa tumemwita Bwana. Bwana ametupa hazina na mali vya sirini kwa jina la Yesu Kristo. Ninamuona mtu hapa anakwenda kuwa tajiri wa ukoo, anakwenda kuwa tajiri wa mji katika jina la Yesu. Inawezekana kwa kila aaminiye kwa jina la Yesu. Haleluya! Tunafanikiwa kwa njia ya kumwita Bwana. Tunafanikiwa kwa njia ya kumwita Mungu, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake. Hello? Tunafanikiwa kwa njia ya kumwita kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake. Na ndio maana nimesema hangaika kumtafuta Mungu, kwa sababu mafanikio, hata kile wanachokicheka, wanachokuchekea kiko mikononi mwa Mungu. Umenielewa? Wanaweza kukudharau kwa sababu huna hela, lakini kumbe fedha iko mikononi mwa Mungu. Umenielewa? Wanaweza kukudharau kwa sababu huna nyumba. Nasema nyumba unayoitafuta iko mikononi mwa Mungu. Na ikoje mikononi mwa Mungu? Iko kwenye mikono ya wokovu. Haleluya. Iko kwenye hiyo mikono ya wokovu. Kwenye huo ulokole kuna nyumba yako, kwenye wokovu kuna gari lako, kwenye wokovu kuna duka lako, kwenye wokovu kuna mashamba yako, kwenye wokovu kuna baraka zako. Kila unachokitaka kiko ndani ya wokovu. Na ndio maana nimesema usihangaike na watu ambao wanakusema, hangaika kumtafuta Bwana, maana ukimpata Bwana heshima itakuja. Acha leo wakucheke, lakini kesho watakuheshimu. Acha leo wakudharau, lakini kesho watakusifia. Kwa nini? Kwa sababu kile tunachokitafuta kiko ndani ya wokovu, kiko ndani ya Kristo.
Alisulubiwa kama masikini, alisulubiwa kama mtu wa mwisho, ili sisi tutoke kwenye vifungo. Hello! Hello! Bwana Yesu asifiwe. Siku Yesu alipovuliwa nguo, alitaka wewe uvae nguo. Haleluya! Walimvua yeye nguo ili wewe uvae nguo. Walimvua yeye nguo ili wewe uwe na nguo nzuri. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Alivuliwa nguo ili wewe uwe na nguo. Alipewa aibu ili wewe uwe na aibu, uwe na heshima kwa jina la Yesu Kristo. Kama wamekuweka kwenye aibu, nasema kwa jina la Yesu, Yesu alishabeba aibu yako. Yesu alishabeba aibu yako. Kristo alishabeba aibu yako. Alipigwa mijeledi ili wewe usiugue, ili usipate maumivu. Na ndio maana Biblia inasema mjue sana Mungu, ndipo mema atakapokujilia. Maana yake kama ninaumwa, niseme mijeledi inatosha kuniponya, niseme msalaba unatosha kuniokoa na kunitetea. Hebu mpe Bwana makofi kama unanielewa, kama unanielewa, kama unanielewa. Na nasema kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu, mchana wa leo, magonjwa yaliyo ndani yako tunayapeleka msalabani, matatizo yaliyo ndani yako tunayapeleka msalabani, changamoto zilizo ndani yako tunazipeleka msalabani kwa jina la Yesu Kristo. Aibu iliyo ndani yako tunaipeleka msalabani. Mchana wa leo inakwenda msalabani. Haleluya, haleluya! Saa ya kufunguliwa kwa Kristo. Biblia inasema walikuwepo watu walikuwa wanaitwa kina Baraba ambao walikuwa wamefungwa vifungo vya maisha, lakini Biblia inasema ya kwamba wakasema nani afunguliwe? Wakasema Baraba afunguliwe. Aliyefungwa kifungo cha maisha akafunguliwa. Hata kama ukoo wenu umefungwa kifungo cha maisha, nasema Kristo anaweza kufungua, Kristo anaweza kuondoa, Kristo atatoa kwa jina la Yesu. Wote mnaotembea kwenye maagano, kwa jina la Yesu, agano la msalaba linatosha, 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 linatosha. Mchana wa leo tunahama kwenye agano la ukoo, tunatembea na agano la msalaba. Pe Bwana makofi, haleluya. Biblia inasema Yesu alivikwa taji ya miiba. Taji wanavikwa wafalme, maanake sisi ni wafalme. Ile taji alikuwa anavaa, maanake kwamba ametuhamisha kutoka kwenye utumwa, tumekuwa wafalme. Ndio maana Kristo akavikwa taji, na Biblia inasema walipomvika taji, wale askari wa Kirumi wakapiga magoti.